Kadhia ya al-Imamu al-Mahdi al-Muntadhar, ambayo kama tulivyosema, kwanza dini ya Uislamu imembashiria ya kwamba haiwezekani dunia hii imalizike mpaka adhihiri mtu anayeitwa Mahdi. Taban, kama nilivyosema, tofauti zipo kwamba je, Mahdi huyo ni nani? Ni huyu tunayemwamini sisi Mashia ambaye ameshazaliwa, ni mtoto wa al-Imamu al-Hasan al-Askari. Na bahati nzuri, alhamdulillah, tunayo majina zaidi ya wasomi wakubwa wa Kisuna zaidi ya 30 wanaokubaliana na nadharia ya Mashia kwamba Mahdi anayekusudiwa na Mtume sallallahu alayhi wa ale kwamba atadhihiri mwisho wa zama ni Mahdi huyu huyu anayeaminiwa na Mashia, mtoto wa al-Imamu al-Hasan al-Askari salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ndiyo, baadhi ya maulama wa Kisunna wao wanaona kwamba Mahdi kweli atadhihiri, lakini bado hajazaliwa, atazaliwa baadaye. Lakini sote tunakubaliana kwamba dunia haiwezi kumalizika, lazima atadhihiri Mwokozi. Na alhamdulillah, pamoja na uwepo wa hadithi nyingi kwenye vitabu vya ndugu zetu Ahlus Sunna, na nataka niwaeleze walioandika kuhusiana na al-Imamu al-Mahdi, kati ya Masuni na Mashia, ndugu zetu Masuni wameandika zaidi kwenye vitabu vyao kuhusu Mahdi hata kuliko Mashia. Na huyu imamu wa 12 al-Imamu al-Mahdi, yeye anatokea kwenye kizazi cha Mtume, anatokea kwenye kizazi cha Mtume, min ahli al-bait, anatokea kizazi cha Mtume. Na ndiyo maana yeye mwenyewe baba yake ni nani? Ni Hasanul Askari. Hasanul Askari baba yake ni nani? Aliyul Hadi. Aliyul Hadi baba yake ni nani? Muhammadul Jawad. Muhammadul Jawad baba yake ni nani? Aliyur Ridha. Aliyur Ridha baba yake ni nani? Musa al-Kadhim. Musa al-Kadhim baba yake ni nani? Jaafar as-Sadiq. Jaafar as-Sadiq baba yake ni nani? Muhammadul Baqir. Muhammadul Baqir baba yake ni nani? Zainu Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin. Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin baba yake ni nani? Husayn ibn Ali. Husayn ibn Ali baba yake ni nani? Ali ibn Abi Talib. Husayn ibn Ali mama yake ni nani? Fatimatu Zahra bintu Muhammadin al-Mustafa salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hivyo huyu Mahdi tunayemzungumza, ukifuata silsila ya uzao wake ya kizazi chake, ni mtoto wa Bibi Fatima, ni mjukuu wa Bibi Fatima, ni kitukuu cha bibi, ni mjukuu wa Aliyun, ni kitukuu cha Ali, ni mjukuu wa Mtume Muhammad, ni kitukuu cha Mtume Muhammad, ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ukisoma kwenye riwaya, zipo riwaya nyingi tu kwamba Mahdi anayebashiriwa kudhihiri ni katika kizazi cha Fatima. Lakini Mahdi huyu ambaye ni katika Ahlul Bait, tusisahau, anaingia kwenye ile orodha ya wale Wanaoitwa maimamu ambao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alibashiria akatamka wazi wazi mbele za umma, al-a'immatu min ba'di 12 kulluhum min Quraish, al-khulafa'u min ba'di kulluhum, al-awsiya'u min ba'di kulluhum min Quraish. Haitaki salawatu wa salamu. Kwa hivyo al-Imamu al-Mahdi anaingia katika mawasii 12, katika maimamu 12, katika makhalifa 12, kama ambavyo anaingia kwenye hadithi ya vizito viwili anayosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi, ambayo ndiyo hadithi mutawatir, ni hadithi yani ambayo haina shaka, hadithi isiyokuwa na wasiwasi kwamba Mtume kabla ya kuondoka ametuachia vizito viwili. Kizito cha kwanza ni nini? Kitabu Allah, kitabu cha Mungu, Qur'ani, hablun mamdudun minas samai ila al-ard. Cha pili, itrati ahla baiti, kizazi changu. Nini muradi wa kizazi changu? Muradi wa kizazi changu ni hawa maimamu wanaotokea mgongoni mwangu, ni hawa maimamu katika familia yangu. Wa itrati ahla baiti, hawa ndio watakaotufunza nini? Kalama rasuli. Watatufunza nini? Kwanza maneno ya Mtume. Pili, watatufunza nini? Fi'la rasul, vitendo vya Mtume. Lakini watatufunza takriru nabi, yale Mtume aliyoyaona akayanyamazia. Kwa ibara nyingine nzuri, sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi tutafunzwa na watu wanaoitwa maimamu 12.